Hello, natumaini kila mtu ni mzima siku ya leo na tunaendelea na swala yetu ya basil, how to attract opportunities for yourself through the power of basil ama kivumbasi. Unawezaje kufungua, yani kupata nafasi ama kufungua njia zako kutumia kivumbasi. Milango ifunguke ya kazi, milango ya amani ifunguke, yani ukuwe na peace. Kwa wale usikia vitu zinatembea kwa nyumba yao, kivumbasi ni number one. Na leo nimesema niko na furaha sana kwa sababu nimepata kivumbasi in a way that I was not expecting. Unaona? So kivumbasi ni mti wa maajabu, ni mti mdogo ambao unadharauliwa na kila mtu, lakini una nguvu zaidi, ulipewa nguvu zaidi kuliko miti mingi sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu unatibu mambo mengi na unakutenganisha na mambo mengi katika maisha yako. So hii ni yenye nilikuwa nimechemsha. So unaweza kula kama mboga tu. Unaweza kula kama mboga. Inaongeza damu, inashukisha pressure, inapunguza mwili ukikunywa asubuhi na ukiwa na kansa, alafu inafanya akili yako inakuwa in settled peace in spiritual world. Unaona? Mwili wako pia unakuwa stable in a spiritual world. The more unajicleanse nayo saa 11 za asubuhi, the more unakunywa asubuhi, kitu ya kwanza ukikunywa hii glasi hii, inafungua nyota yako, siku yako inakuwa mzuri, na inalingana unaomba nini. Mtu wako ni mgonjwa, uko mbali, tumia hii glasi ya maji ya kivumbasi, inafanya kazi. Unaona bado iko jikoni, so unaona bado iko jikoni, unaona. So hii ni yenye nimechota kwa jiko yenye ya kukula. So inafungua mambo mengi. Una kazi, bibi amekutoroka, girlfriend amekutoroka, bwana ametoroka, ni mwizi. Yaani wewe una jini mahaba, una mambo mengi yamekufuata katika maisha yako. Ujue ulianguka chooni, una mikosi, una nuksi, una balaa, yani hauna kibali, una rejection, uko na disappointment. Chemsha hii kitu. Chemsha hii kitu. Chukua maji weka kwa besheni, changanya na chumvi. Oga saa 11 za asubuhi ama uoge saa 12 za jioni. Hii kitu ina masharti yake. Kwa wenye wananiuliza Black Queen, kwani hatuwezi oga mchana? Iko na masharti yake. Pia ya kuchuna inachunangwa asubuhi. Msione ninafurahia kwa sababu ati nimeiona ama nimeletewa. Ina masharti yake. Kuna venye siwezi tumia. Ni kukunywa tu, siwezi oga nayo kwa sababu sijui ilichunwa aje na ilikuwa ya biashara. Si ati ilikuwa ya dawa, si ati ilikuwa ya spiritual work, hapana. Hii ilichunwa kupelekwa kwa soko na mimi nikaiona vizuri nikapewa. So hii ni mboga kwa saa hii na ni salad, na unaweza kunywa ku relax your body. Kama una kichwa inakuuma, mwili ulcers zinakusumbua, unaweza kunywa. Lakini kama ni mambo ya kuoga spiritually, we ina masharti kama kitu kingine. So nitaiweka hii video kwa nini YouTube yangu, mzidi kusubscribe na mzidi kubarikiwa. Mambo ni mengi, nitaweka maandishi pale chini muweze kusoma. Mambo yamefuatana hivi hivi. Sawa? Mwenye ako na muda na anataka kuokoa maisha yake. Uko na kifafa, ugonjwa wa kuanguka, yaani si unajua mtoto wako ameshindwa kutembea, yaani una uchawi kwa mwili, unakula kwa ndoto. Haya, chukua muda wako uingie na usome. Mbarikiwe kwa kuwatch na Mungu azidi kufungua njia zenu.